Wakulima wengi wamegeukia ufugaji wa nyuki katika kaunti ya Pokot Magharibi na Baringo. Mbali na mifugo, wakulima wa maeneo ya Chesogon, Sigor na Chemolingot sasa wanauza asali ambayo wanasema ina faida kubwa, kama Collins Shitiabai anavyotuarifu.
Ni mradi uliozinduliwa na kufadhiliwa na Mamlaka ya Maendeleo Bonde la Kerio KVDA, huku zaidi ya shilingi milioni 54 zikitengwa kwa minajili ya soko kwa wakulima ambao sasa wanaonekana kuacha ufugaji wa ng'ombe na kujihusisha kikamilifu kwenye mpango huo.
Ufugaji nyuki ndio kitega uchumi namba 2 katika eneo hili ukilinganisha na ng'ombe. Na kwa muda mrefu kwa ajili ya kiangazi na mambo mengine, unakuta kwamba wakulima wengi wamerudia kufuga nyuki, maana ni rahisi na inahitaji mvua mingi na inafanya vizuri hasa katika maeneo kama haya.
Ni hatua inayosifiwa na baadhi ya wenyeji ambao wameelezea kunufaika pakubwa kutokana na mradi huo, huku swala la elimu likionekana kuimarika, kwani wazazi wengi sasa wana uwezo wa kulipa karo.
Hatungekaa hivi ama hatungeweza kufanya hivi. Tunasomesha watoto kama mimi sasa niko peke yangu, lakini hao watoto wenye nawasomesha, nasomesha asali.
Makundi mbalimbali yakiwemo mashirika ya kina mama yanasema hii ni hatua mwafaka ya kukabiliana na umaskini katika eneo hili la kaskazini mwa bonde la Ufa.
Ile mara ya kwanza nisafuna asali ndo 25, na hiyo ni karibu haijafika tani moja, lakini hiyo pesa ni kitu kama 200,000 hivi.
Miaka ijayo tutapata kujua kwamba honey inaweza compare to animals inaweza tupatia pesa nyingi. Asante.
Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Pokot Magharibi.